Yes, tuko Mwenge, Dar es Salaam, na hapa niko sehemu ambako wanapatikana washikaji wengi sana. Pia kama ulikuwa karibu na mitandao ya kijamii Instagram, Facebook nini, kuna story moja ambayo iko imetrend sana kuhusiana na msanii ambaye anaimba miondoko wa Singeli, anafahamika kwa jina la Meja Kunta. So story yake kama imekuja sana kwamba amefariki kutokana na ajali ambayo alipata juzi kati hapa weekend hii hapa mkoa wa Tanga. So stories zikawa zimevuma sana kwamba mshikaji amefariki, lakini hapakuwa na uhakika wowote au ukweli wowote ambao umethibitishwa kwa hilo. So ikawa inasemekana kwamba jamaa amezushiwa kifo chake au labda kifo chake kina sababu ya kiki. So niko na washikaji mtaani hapa wazungumzie hiki kitu bwana, wao wamekichukuliaje na kama ni kweli ni kiki kwa upande wa msanii huwa inaweka sehemu gani? Mimi ndo Yusuf Wali. Mambo vipi mwanangu?
Ase poa, kwema kabisa.
Kwema? Mimi najua mwanangu wewe unakaa sana mitandao ya kijamii, unafuatilia fuatilia wasanii, music. Jana kuna issue moja ambayo iko imetrend ya msanii Meja Kunta. Unamfahamu kwa msanii?
Hiyo ni kweli na nimesikitika sana kwa kweli kusikia eti mshikaji wangu, naweza kusema ni mshikaji wangu kwa sababu pia anaitangaza sana Tanzania, nchi yetu, na hivi unakuja kusikia ghafla amefariki, ni jambo ambalo unasikitika sana.
Nilivyosikia kwanza kama hiyo issue imetokea, yani da, nilishiwa nguvu. Yani kwanza nipozi ilikata sehemu ambayo nilikuwepo.
Sababu mimi kwanza nilivyosikia hizo habari nilijua mimi mwenyewe nishajua kama ni ukweli. Sababu kuna baadhi ya vyombo nini vimeripoti kama ni ukweli. Kwa hiyo sisi wenyewe tulisikitika baada ya kusikia hilo swala. Mpaka asubuhi mimi nikajua kama ni ukweli, ila kuna watu bado wakawa wanasema bana hilo swala sio kweli na nini.
Unahisi kuna ukweli wowote ndani yake hapo?
Na hapo kwa kweli toka jana mpaka sasa hivi sina ukweli wowote, nilisikia tu. Mimi ni dereva wa Uber. Sasa kila ninayempandisha ananipa habari ya kifo chake. Kwa kweli nilisikitika na mpaka sasa
Bwana, huyu jamaa ni dereva wa Uber na amekwambia kwamba kila abiria ambaye anampakiza yeye ni story kuhusiana na Meja Kunta, Meja Kunta kafariki. Kwa upande wako sasa unahisi labda ni kiki au ni kweli kwa hili jambo ambalo limeweza kutokea?
Kiki za namna hii sio nzuri. Kwanza unakuwa kama unamjaribu Mwenyezi Mungu. Umeona ni mara 10 ukatafuta kiki kupitia kitu kingine, lakini sio kifo au ugonjwa. Unajua kwanza mdomo unaumba, yani kitu hiki kwamba jamii nzima imesikitika na hiki kitu.
kama ni kiki pia ni sio jambo zuri kumtangazia mwenzako kafa, au hata kama wengine wanasema ni yeye mwenyewe kajitangazia, lakini siamini kama mtu anaweza kusema eti nitangazie nimekufa ili kutafuta kiki. Hapana, huo ni ushabiki ambao watu wanatangaza tu, ni ujinga.
Bora watafute kiki kupitia mambo mengine, lakini kiki kwa kifo hapana, haiwezi kuwapeleka wanapo.
Mimi mwenyewe nilishangaa kwanza, Meja Kunta kafariki kisa hiyo, sikuamini kama
Kuamini kabisa yani. Kwa nini mwana afe? Afu bado mchanga kabisa nakuja au amemroga?
hapa sasa ndo na mimi nilishangaa yani, nikashikwa na butwa
Unahisi kuna kitu gani ndani yake hapo?
hapo hapo. Mimi naona kaa kiki tu ndo zinaelea kiki, hamna ukweli wowote pale kiki.
Za kifo, kifo hapana. Kifo kwanza kijaribiwi jamani. Unaweza kashangaa ametoka huko alikotoka tena kitu kalia ukashangaa kweli kafariki, afu watu mkarusha kwenye magrupu wapi wapi, watu wasiamini tena wakajua ni.
Unaambiwa hata ndugu zake wenyewe hawajaamini, wewe uje uamini mpita njia, inakuwa sio jambo. Kwa hiyo kwenye hili kwa kweli tuwe makini sana sisi kama wapenzi wa muziki na wasanii pia, nawapa yani wawe makini sana katika hilo.
Story imekuchoma sana, imekuumiza sana mwanangu.
Miza kwa sababu mimi yani nimebaki kidogo nilie kwa sababu ile dogo mimi namuelewa.
Basi ongelea tu mwanangu, shida nini?
Hamna, sema basi tu.
Jina lako nani? Jina lako nani?
Naitwa Daudi Selemani.
Kabila gani mwanangu?
Mimi Msambaa.
Ah, nilijua wa Tanga. Wasambaa huko mwanangu.
Mwanangu.
Eh? Kiki kwa Kisambaa tunaitamkaje Kisambaa? Kilugha lugha eh.
Kiki siwezi kuitamka kwa kilugha.
Drop comment yako tuambie una maoni gani kuhusiana na issue ambayo imetokea ya Meja Kunta kuweza kuzushiwa kwamba amefariki, kwamba tunafahamu alipata ajali Juma weekend hapa kule mkoani Tanga. So wewe kama ni mdau, wewe kama ni shabiki wa wasanii, shabiki wa Meja Kunta, W10 hii hapa unatakiwa uchague kile kitu ambacho kipo sahihi kwa ajili ya kufurahi, kwa ajili ya kuburudika kwa kila kitu. Unaweza kubuku na MC Dr. Cheni kwa ajili ya kusherehesha shughuli yako ikawa vizuri sana. Lakini pia kuna washikaji wetu wa picha wanafahamika kwa jina la Sherehe Yako, wapo kwa ajili yako, kwa ajili ya kukupiga picha kali na video na event yoyote ikawa vizuri sana. Nyuma kamera ni Tony Grapha, mimi ndo Yusuf Wali plus 255 kwenye Instagram yangu nafahamika hivyo fresh.